Na mnakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Natumaini mzima kwa uweza wake Mungu aliye hai. Basi ni wasaa mwingine tena, tunaendelea na somo letu la pili. Tumekwisha kujifunza somo la kwanza. Kabla sijaomba, ningependa kujua kufahamisha kwamba somo la kwanza lilikuwa ni ufunuo wa dhambi. Ufunuo wa dhambi. Tunajua kwamba mwanadamu pasipopata ufunuo wa dhambi zake hawezi kutubu, hawezi kupata wokovu mpaka tendo la ufunuo wa dhambi likapate kutendeka ndani yake, ama ufahamu wa dhambi. Sasa tutakuwa tunaenda kujifunza somo lingine ambalo ni la pili. Kwa ndugu msikilizaji, ikiwa hukufuatilia somo la kwanza, ni vyema ufuatilie somo la kwanza ndipo uje hili ambalo ndio somo la pili linaitwa kukiri kuungama dhambi. Somo la pili linaitwa kukiri kuungama dhambi. Basi kabla ya yote nitaenda kuomba. Asante Mtakatifu, Bwana uliye mwezeshi, kimbilio letu la uzima ni wewe tu Yesu Kristo. E Mwokozi wetu, mwezeshi wetu katika yote, katika imani hii iliyo ya kweli Bwana. Nami wakati mwingine Bwana, imekupendeza wewe mfalme wa amani, ya kwamba tukapate kujifunza somo lako, tujifunze neno lako. Tunaamini Bwana, kila andiko lenye pumzi ya uzima lafaa kutuongoza, lafaa kutufundisha, hata kutuadibisha katika haki Bwana. E mwaminifu, tuwezeshe. E Mwokozi, kuwa pamoja na wasikilizaji wote, na Bwana uwe pamoja nami mnenaji, kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, popote ulipo, basi tutakuwa tunaendelea na somo hili la pili, kukiri kuungama dhambi, somo la pili. Tutaendelea na kitabu kile kile tulichokiona katika somo la kwanza, Mambo ya Walawi 27 ule mstari, Mambo ya Walawi 4 ule mstari wa 27 na wa 28 unasomeka hivi: na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia. Tunaona mtu akifanya dhambi iwe kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia, huwa anapata hatia. Kwa tayari yuko na hatia, amefanya dhambi. Lakini 28, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya. Atakapojulishwa, ndivyo Torati ilivyoamuru. Wana wa Israeli walipokuwa wamefanya dhambi, wamefarakana na Mungu, walipojulishwa dhambi yao kama Torati ilivyoamuru, ndipo wakachukua mwanambuzi kwa zizi zao mkamilifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hiyo ni imani ya namna gani? Mbuzi unayemjua yule mnyama aliondoa dhambi kwa moyo wa mtu aliyeamini. Kwa walikuwa hawana shaka wanapoenda kuchukua mwanambuzi, hawana shaka kabisa mioyoni mwao, wanaamini kabisa, oh, nimetenda dhambi, lakini ili dhambi ipate kuondolewa nikimbie mara moja haraka iwezekanavyo, bila kiulizo kwamba inakuweje, neno limeshasema mbuzi ataondoa nini? Uovu. Anaenda anachukua mbuzi kwa ajili ya ondoleo la dhambi, anapeleka kwa kuhani na inakuwa hivyo, na anakuwa salama kabisa, hawi tena mtu mwenye dhambi, anakuwa mkamilifu. Japokuwa Kila mwaka dhambi yao ilikumbukwa tena, walifanya hivyo hivyo tena, wakafanya ondoleo la dhambi kupitia wanyama, lakini walikamilishwa kwa damu ya wanyama tunaowafahamu. Tukifahamu dhambi tulizotenda, ndipo tunakwenda kukiri. Leo tunazungumzia habari ya kukiri, sio tena ufahamu wa dhambi. Sasa baada ya kufahamu dhambi, kuna tendo linatakiwa ukatende, kuna tendo linatakiwa nitende. Itabidi uzikiri, unaenda kuzikiri dhambi zako. Kukiri ni lazima ufahamu dhambi. Kwa mtu hawezi akaanza kukiri ama kuungama. Kukiri ndiko kuungama. Huwezi kuziungama dhambi zako pasipozijua. Kwa lazima kwanza uijue dhambi zako, kama tulivyoona somo la kwanza, kwa uweza wa Roho wa Mungu ametufahamisha dhambi, dhambi ile ya kulisi ya Adamu, dhambi ya kutenda ambayo tumetenda sisi wenyewe, ambao tukisimama hata mbele za Mungu yafaa kutupeleka kabisa jehanamu, yafaa kabisa kupeleka katika ziwa liwakalo moto. Hiyo ni dhambi ya kutenda. Sasa hapa umeshafahamu utende nini, ndipo maandiko yanatuongoza kwamba uzikiri zile dhambi, uziungame. Sasa kuungama ndiko kukiri. Tutaendelea kufata maandiko jinsi yanavyotuongoza na Roho wa Mungu anapoongoza. Kitabu ni Walawi, Mambo ya Walawi hiyo 5. Kitabu ni Mambo ya Walawi 5, ule mstari wa 4 na wa 5. Ninasoma kwa uwezo wa Mungu Mambo ya Walawi 5 mstari wa 4 na wa 5. Au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalotamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Hapo ambapo atalijua ndipo atakuwa na hatia. Unaona, baada ya kujua yale uliyoyatenda, ile hasira yako, hatia tayari inakaa juu yako. Lakini nimalizie na mstari wa 5, unasema hivi. Mstari wa 5 unasomeka hivi. Huo nilikuwa nasoma ni 4. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Hapo ambapo atakuwa na hatia ndipo atakapoliungama jambo mojawapo yalilolitenda. Msikilizaji, kuwa makini hapo. Tunaona kuna vitu vya muhimu sana katika huo mstari niliosoma wa 5 vinazungumziwa hapo, itabidi vikae kwa moyo wako. Narudia kusoma kwa uwezo wa Mungu mstari wa 5, anasema kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Unaona, atakapokuwa na hatia. Kitu gani kitakufanya wewe uwe katika hali ya hatia? Ni kufahamu, umeshafahamishwa mimi ni mwenye dhambi. Kwa unapopata ufunuo wa dhambi, Mungu anapoachilia ufunuo wa dhambi kwa mwanadamu, ili mwanadamu akapate kukiri, yani kukubali, sio kukiri, kuzikubali. Kwa hapo kunaona tena kuna hatua nyingine inaongezeka. Ya kwanza kufahamu, ya pili kujiona ulipo. Kujiona ulipo ndo nasema hatia. Pale ulipofunuliwa dhambi za asili yatoka kuzaliwa, ina maana ukajiona huna hatia. Pale ulipofunuliwa dhambi za kutenda katika ile Wagalatia 5, mstari wa 19 mpaka wa 21. Matendo ya mwili zaidi ndiyo hayo: uasherati, uzinzi na mengineyo. Ndipo umejiona una hatia. Sasa ukishajiona una hatia mbele za Mungu, ufanyeje? Ndipo inakuja hatua ya kukiri. Unaanza kuzikiri, unazikiri zile dhambi, yaani kuziungama. Unazikirije? Unazisema mbele za Mungu. Unaenda mbele za Mungu kwamba mimi Mungu, mimi nina hatia toka kuzaliwa kwangu, nimekuwa mwovu toka kuzaliwa kwangu, nimekuwa muongo vile vile, pamoja na kwamba ile dhambi ya asili bado nimeingia dhambi ya kutenda. Unazitaja dhambi ulizozitenda mbele ya Mungu, unaziungama dhambi ulizozitenda, unazikiri, unazisema, unaziungama mbele za Mungu. Ukiisha kuziungama, ukishazisema, ndipo unatubu. Sasa kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Kwa kuungama ina maana hapo inakaa kufahamu, kujiona hatia, kukiri, kutubu. Kile ulichokikiri mbele za Mungu, mimi Mungu, mimi ni mzinzi, nisamehe, mimi nimefanya hivi na hivi, nimetoa mimba, nimeasherati, nimezini, nimeiba, e Bwana nihurumie, e Bwana dhambi zangu ni uzinzi. Alafu unatoka pale unazitubu, unaziacha, lakini ikishatangulia hatua ya kuzikiri, ndipo inafuata hatua ya pili ambayo ni kuziacha. Hivyo ndivyo uovu ulivyoshughulikiwa na wenzetu, yaani kumjulisha Bwana maovu yako bila kumficha, unamjulisha Bwana. Zingatia ninachozungumza ni neno la Mungu, usije ufahamu mwingine kwa kusema hapo itakuwa ni wewe. Zingatia vile Roho anavyokuelekeza kuhusiana na kukiri. Hatua ya kukiri, unakiri kwa nani? Unakiri kwa Mungu. Maandiko yanaendelea kutuonesha zaidi. Tutaangalia kwa uwezo wa Mungu kitabu kingine, Zaburi 32. Zaburi 32 ule mstari wa 5, nami nitakisoma. Zaburi 32 ule mstari ina mstari wa 5 kama nilivyosema. Zaburi 32 mstari wa 5 nasema hivi: nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nalizisema dhambi zangu kwa Bwana, dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Narudia kusoma kwa uwezo wa Mungu. Roho wa Mungu akuzungumzie, akupe maarifa hapo. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, unaona, nalisema nitayakiri maasi yangu. Kukiri ni kuungama kwa Bwana. Nitayakiri maasi yangu mbele za Bwana. Kwa tunakiri maasi mbele ya Bwana. Maasi gani utakaoyakiri? Yale uliyoyapata katika ufunuo ule wa dhambi, ufahamu kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu limekufahamisha kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, nawe nafsi imekushuhudia una dhambi hii na hii ya kuzaliwa, ya kutenda. Sasa unaanza kumfahamisha Bwana, si kwamba afahamu, lakini nguvu ya kumfahamisha Bwana dhambi zako tutaona. Kwa nini tumfahamishe Bwana dhambi? Kwa nini tunazikiri? Kwa nini tuzikiri mbele zake? Kwa nini? Faida gani itakayoonekana unapokiri dhambi mbele za Bwana? Neno la Mungu ndipo lipo kutufundisha. Kwa ndugu msikilizaji, zidi kunyenyekea ili Mungu azidi kukuzungumzia. Huyo alikuwa tunamwangalia ni Zaburi akionyesha dhambi zake alizikiri kwa nani, dhambi zake alimfahamisha nani. Haleluya, popote ulipo.
Sasa tuangalie kitabu kingine, turudi kule kule kwa mambo ya Walawi. Somo ni kukiri, somo letu ni lile kukiri, kuungama dhambi. Kukiri na kuungama ni kitu kimoja. Mambo ya Walawi 16 ule mstari wa 21. Walawi 16 mstari wa 21, ninasoma kwa uwezo wa Mungu. Asema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai, mbuzi aliye hai, na kuungama. Kuungama tumesema ni kukiri, na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli. Haruni anaweka mikono juu ya kichwa cha mbuzi na kuungama, kusema, kuzikiri dhambi walizozitaja mbele za yule mwanambuzi, ambao ndivyo Torati imeamuru, ndio neno la Mungu limeamuru kwamba ziungame dhambi. Nao hawakuwa na shaka. Mbuzi analetwa pale, mikono juu ya mbuzi, unaanza tumezini, tumeiba, tumeasherati. Wana wa Israeli wamezini, wamevunja sheria za Mungu. Anazisema, anaziungama. Kwa iko faida, umuhimu wa kuziungama. Lakini mstari unaofuata unasemekaje? 22 anasema, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote. Yule mbuzi atachukua uovu wao wote. Kwa tunapokuwa tunakiri dhambi, tunazihamisha, zinaenda kwa yule mbuzi, mwana kondoo. Kwa walipokuwa wanakiri, waliamini zinahamishwa, wanazisema ziame. Unazikiri dhambi ili zitoke mbele za Mungu, kwa uweza wa Mungu zinatoka. Amini hivyo. Wenzetu waliamini kwa mbuzi anayelia mee, waliamini wakiungama dhambi zake juu ya mbuzi, juu ya mbuzi dhambi zitatoka kwa uweza wa Mungu. Naam, uovu wao wote mpaka nchi. Narudia kusoma 22. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamuacha mbuzi jangwani. Baada ya dhambi zile kukiri, kuziungama juu ya mbuzi, anatokewa mtu aliye tayari, anaichukua ile mbuzi, anaipeleka sehemu isiyokuwa na watu. Yule mbuzi anaenda kutelekezwa huko jangwani, anaenda kusikojulikana. Yule anarudi akiamini tayari ule uovu wa Wanaisraeli wameshaukiri, wameshaungama juu ya yule mbuzi. Sasa anakoenda aendako anajua yeye anakwenda kupeleka, lakini maandiko ndivyo alivyoamuru, Torati ndivyo ilivyoamuru, nao wakawa wana shaka katika hilo. Kwa faida ya kukiri, dhambi zinahama baada ya kufahamishwa, baada ya kujua wewe umefanya hivi, unaanza kuzikiri dhambi zako. Wenzetu walikiri mbele ya mbuzi ambaye ni mnyama tu wa kawaida, lakini kwa uwezo wa Mungu tutaangalia sisi tunazikiri kwa nani? Maana saizi hatuna amri kukiri kwa mbuzi tena. Hapo nimeanza kwa Torati ili tuangalie wenzetu walipoanza na uendelevu wa hata sasa, lakini hakuna mabadiliko, mwelekeo ni ule ule. Tuangalie kitabu kingine, tumeona pale Tunapoisoma ile Walawi 16:21 na 22, tumeona maandiko anasema mbuzi anayabeba maovu yao yote. Sasa kwa mujibu wa maandiko, maovu ni nini? Ni maovu gani ambayo Haruni alikuwa anayakiri kwa mbuzi? Tuyajue. Kitabu cha Marko 7:21 mpaka 22. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Kama nitakuwa naenda haraka, utakuwa tu unaandika, utapitia na wewe kwa utaratibu wako. Marko 7:21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yaliyo maovu. Unaona, kule tumeona mbuzi anatamkiwa maovu ya wana wa Israeli. Sasa unaweza kama unajiuliza ni maovu gani waliokuwa wanatenda. Mstari wa 25 wa 23 unasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa maovu waliokuwa wanayaungama pale, wanayasema maovu ya Wanaisraeli yalikuwa zaidi ndio yaliyoorodheshwa hapa kwa mujibu wa maandiko, kwamba kulikuwa mawazo mabaya. Kwa wanaweka, Haruni anaweka mikono juu ya kichwa cha mbuzi, anasema wana wa Israeli wamekuwa na mawazo mabaya, wana wa Israeli wameasherati, wana wa Israeli wamekuwa wezi, wana wa Israeli wamekuwa wauaji, wana wa Israeli wamezinzi, wana wa Israeli wameibua tamaa mbaya, wana wa Israeli wamekuwa na ukorofi kwa wenzao, wamekuwa na hila, wamekuwa mafisadi, wana wa Israeli wamekuwa na kijicho, wana wa Israeli wametukana. Anazisema zile dhambi. Wana wa Israeli wamekuwa na kiburi, wana wa Israeli wamejaa upumbavu. Kuzisema zile zinang'atuka kwao, zinaenda kwa yule mwanambuzi. Yule mwanambuzi ndipo anapelekwa jangwani kusikokuwa na watu, anatelekezwa huko. Wale wakizikiri wanakuwa na tarajio kabisa na hakika ya kwa Mungu amewasamehe. Kwa unapokuwa unakiri, tarajio linalofuata ni kusamehewa. Haleluya! Naamini tunaelewana msikilizaji wangu, popote ulipo unaisikiliza, ninaamini tunaenda sambamba na tunaelewana kwa uweza wa Mungu. Unapokiri dhambi zinahamishwa, amini hivyo. Kwa kukiri ni muhimu, kukubali ndio ni hatua ya kuungama, lakini wengi wanaishia tu kwenye kukubali. Mtu anapofundishwa ndiyo anakubali, mimi ni muovu na analia, lakini kuna hatua iliyo muhimu ambayo shetani ameificha kwa baadhi ya watumishi, hawaifundishi. Watu wanaishia tu kukubali, nimezini, anaamini tu nimezini, lakini je, anazikiri zile dhambi? Unazikiri kwa nani? Hatua ya kukiri ndio zinatoka sasa kwa uwezo wa Mungu. Unapozisema Mungu anajua ameshapata maarifa. Mwingine unaweza kukuta anasema ndio mimi ni mwenye dhambi. Ukimuuliza una dhambi gani? Anasema tu mimi nina dhambi nyingi, hayaelewi dhambi zake. Lakini kwa uwezo wa Mungu unayenisikiliza, umeshaelewa dhambi zako, umeshakuelewa ufunuo wa dhambi umeupata, umeipata asili ya dhambi. Unajua wewe ni mwenye dhambi kutoka tumboni kwa mamako, kwa mujibu wa Zaburi 51 ule mstari wa 5, kwamba wewe ni mwenye dhambi tangu kuzaliwa kwako. Kwa unapoenda kukiri unakuwa na ujasiri, unaenda kuzikiri dhambi gani? Unaenda kuzisema dhambi gani? Unaenda kuungama dhambi za gani ulizozitenda, unazifahamu kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia ile 19 mstari mpaka wa 21. Dhambi za matendo yako umekwisha kuziona kwa uweza wa Mungu. Unaposimama nenda kakiri ile kutoka moyoni, moyo wako ukiwa unakushuhudia kile ulichofahamishwa kwa uweza wa Roho wa Mungu. Haleluya! Ninaamini tunaelewana. Naam, tunaelewana vizuri sana. Tunaendelea. Somo ni kukiri, kuungama dhambi, na hilo ndio somo la pili. Tuangalie kitabu kingine, Hesabu 5, Hesabu 5 mstari wa 6 na wa 7. Mungu aendelee kutuzungumzia kitabu cha Hesabu. Hesabu 5, kitabu cha Hesabu 5 sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7, na inasoma kwa uwezo wa Mungu. Sikiza msikilizaji wangu. Uambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanywayo na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia, na mtu huyo akawa na hatia, ndipo watakapoungama dhambi yao walioifanya, naye atarudisha kwa hatia yake kwa utimilifu wake, tena ataongeza juu yake sehemu ya tano na kumpa huyo aliyemkosa. Lakini tunaona kuna hapa Mungu anatuzungumzia, anasema ndipo, nirudie mstari wa 6, waambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanywayo na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia. Kule tumeona hatua ya kwanza ni ufunuo wa dhambi. Hatua ya pili, mtu akubali, je, niko na hatia? Sasa anapokuwa na hatia, unakiri kwamba nina hatia, nimemwasi Bwana, nimemkosea Mungu wangu, sina mahusiano tena na Mungu. Ndipo watakapoungama. Kwa unapokuwa una hatia, inafuata hatua ya nini? Ya kuungama, kukiri mbele za Bwana, kuziungama dhambi zako. Kuungama ni muhimu sana. Kuungama ni kukamilisha toba, ni kukamilisha wokovu. Ndio njia za mwanzo za mtu ambaye anamkaribia Mungu ili akapate kuokoka. Hatua ya kwanza, ufahamu wa dhambi, na ukafahamu kweli una hatia, ukaingia kukiri, kisha ndio ukatubu, ukaacha. Huwezi ukaacha pasipo kuzikiri. Utaacha kwa nguvu gani? Ina maana lazima uziseme mbele za Bwana na ukaamini kabisa kweli Bwana amenisikia, na zimehama, zimehamishiwa kwa mnyama, mwanakondoo, aidha mwanambuzi, kama wenzetu ambapo waliamini hivyo. Lakini sisi hazitahamia tena kwa mwanambuzi. Tutaangalia yule mbuzi ilikuwa inamtabiri nani, inatabiri nini. Vile vile Akani alikiri dhambi, alikubali, afu hatua ya pili akakiri. Ukisoma kile kitabu cha ni Yoshua 7:19-21. Tuangalie Yoshua 7. Kitabu ni Yoshua 7:19 mpaka 21. Nasoma. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa uliyoyatenda, usinifiche. Anasema ukaungame kwake, ndipo niambie sasa, usinifiche.
Tumesema kuungama ni nini? Ni kukiri, na maana ni kusema, ukaseme kwake ukweli, usifiche chochote. 20. Akani akamjibu Yoshua. Ina maana hatua ya kwanza Yoshua ni kama anamfahamisha au anampa ufunuo wa kile alichokitenda Akani. Akani 20. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Kweli nimefanya dhambi juu ya Mungu wa Israeli. Anakubali. Unaona, kukubali hauishii tu kukubali. Akani akakubali kweli ametenda dhambi, lakini haikuishia hapo hapo, akazikiri, akazisema zile dhambi alizozifanya. Kwa unapokuwa umehubiriwa, injili imekuingia, ukasema tu mimi kweli ni mwenye mwovu, ukakaa hivyo hivyo, wakati unaamini nimekubali mimi ni mwovu, mimi nimetenda dhambi, alafu usikiri zile dhambi, kunakuwa na tatizo hapo, ni shida, hujakamilisha, hujaitimiza haki yote. Lazima sasa ulipoamini kwamba kweli ni mwenye dhambi, tayari pale unakuwa una hatia mbele za Mungu. Roho wa Mungu amekuonyesha kwamba wewe mbele za Mungu una hatia, ndipo sasa unaanza kuzisema. Mstari wa nimesoma ni mstari wa 20 kwa uwezo wa Mungu. Tuangalie saa 21 alipokuwa Akani anazisema. 21 inasema hivi: nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Huyo ni Akani. Huyo ni nani? Ni Akani. Anakubali uovu wake, kisha anaukiri na anasema alichokifanya, na ameamuliwa na kiongozi wake ambaye Yoshua, uungame dhambi yako mbele ya Bwana, usinifiche. Kwa pale anapoungama ye tayari akili yake anaamini anaungama mbele za nani? Za Bwana, ila yupo mbele ya Yoshua. Lakini kwa kuwa ametangulizwa kwamba pengine alijua kabisa Mungu hafichwi kitu, acha niseme. Dhambi unapoisema mbele ya Bwana, unapoikiri, ndipo naiaibisha, ndipo utapata nguvu ya kuishinda, utapata nguvu ya kuiacha, utapata nguvu ya kutubu. Ni lazima ukapate kukiri kwa uwezo wa Mungu, sawa sana maandiko yanavyokuongoza. Kiri uovu wako wote, kiri dhambi zako zote za kulisi na za kutenda kwa uwezo wa Mungu. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu kuna mara Mungu anazidi kukuonesha, kukuelekeza, kukuaminisha, kukuponda zaidi na zaidi. Huyu alikuwa ni Akani. Kwa hiyo tunaangalia makundi mbalimbali ili tupate imani. Usije ukasema anaenda kukiri ni sisi tu au ni wewe tu. Wengi waliziungama dhambi. Tuangalie kitabu kingine, Nehemia. Nehemia, kitabu nyingine ni Nehemia. Nehemia 1 ule mstari wa kwanza wa sita. Nehemia 1 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma. Tega sikio langu, tega sikio lako, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, nami naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Ninaungama dhambi za wana Israeli na za kwangu pia. Huyo ni Nehemia.
Ambayo hata kiroho hatumfikii. Anaungama dhambi alizozifanya, anazisema dhambi alizozifanya mbele za Mungu, anaungama dhambi za wana wa Israeli, anazisema. Kuungama baada ya ufahamu, hatua ya kuendelea ni kuungama. Tena anasema ninaungama usiku na mchana, ninazikiri usiku na mchana. Usiende tu kazikiri tu dakika 5 ukasema tayari. Endelea, pata msukumo wa kuzikiri, pata msukumo wa kuziungama, pata muda wa kutosha wa kuzikiri dhambi zako, maana umeshafahamishwa kwamba dhambi unapozikiri zinahama, zinaenda kwa kile unachokikiri kwa imani, zinaenda kwa mwanakondoo, zinatoka ndani yako, unazisema zinatoka kwa uwezo wa Mungu, zinatoka kabisa. Ziseme zote zote zote. Mungu akupe maarifa yote, kisibaki chochote. Usiseme hii ni ndogo, ziseme zote kwa uwezo wa Mungu. Zote dhambi ziungame. Uovu wote unaungamwa kwa Mungu. Usiseme haka ni kadogo. Vile unapoingia kuzikiri, ninaamini mtu anayekiri dhambi anakuwa anavutwa na Mungu kwa Kristo. Kwa wataendelea kufunuliwa zote. Unapoendelea kuomba, tafakari inaanza kukuonesha tulizotenda ulizokuwa umezisahau. Unaanza kufahamishwa, unaanza kukumbushwa. Neno limekwisha kukumbusha, lakini kuna mengine utaendelea kuyakumbuka pale unapoendelea kukiri usiku na mchana. Siku ngapi haieleweki, endelea kuzikiri tu. Roho ndo anayekuongoza, ndo atakuonesha kwamba sasa hapa mzigo wako umepungua. Huyo ni Nehemia. Nimesoma tu mstari wa 6, nimalizie wa 7. Unasomeka hivi. Tega sikio. Mstari wa 7 unasomeka hivi. Naam, anasema hivi: tumetenda maovu mengi juu yako. Marko 1, Marko 7:21. Tumeona maovu ni nini? Ina maana anasema tumetenda maovu, pengine tumezini, pengine tumefarakana, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Hatukuzishika amri. Amri zimeshavunjwa. Huyu yupo kuungama kwamba dhambi yetu hatujashika amri. Amri naamini tunazifahamu, ni zile amri 10 za Mungu: usiwe na miungu mingine, usizini, usiibe, usiabudu sanamu, usimshuhudie jirani yako uongo, mpende baba, mpende jirani yako kama nafsi yako, mheshimu wazazi wako, ili siku zako zikapate kuongezeka. Sasa hizi zimevunjwa, zimevunjwa. Wamejueje kuwa wamevunjwa? Lazima kuna mahala wamefahamishwa. Kuna mtu Mungu amemtumia kufahamishe. Kama saizi Mungu anakutumia wewe kupitia mimi nikufahamishe, ili ukapate kuungama, ili ukapate kuzikiri, ili ukapate kuzihuzunikia, ili ukapate kulilia, ukawe na kitu cha kukisema mbele za Mungu. Unaenda kwa Mungu ukiwa na hoja. Hoja yako nimetubu, hoja yako mimi ni mzinzi, hoja yako mbele za Mungu mimi nimeua, hoja yako mbele za Mungu mimi ni muovu, hoja yako mbele za Mungu naichua. Kwa uwezo wa ufunuo wa somo lililopita la kwanza. Ndio maana nimesema ikiwa somo la kwanza hujalipitia, kalipitie vizuri, uingie hapo kajue unaanzia wapi. Sante Roho wa Mungu, sante Mtakatifu kwa kuendelea kutujuza. Kwa tunaona huyu ni nani? Ni Nehemia ambaye hata kiroho tujamfikia, lakini anaziungama dhambi, anazikiri. Kwa mtu yoyote, usiseme ni wewe tu, walikuwepo manabii walipofahamishwa wameenda vibaya, waliingia kuzikiri dhambi. Hawakusema tu Mungu nihurumie, walizisema hizo dhambi ni dhambi gani? Tumwangalie Danieli, kitabu kingine Danieli 9 mstari wa 20, lakini ili tupate ufahamu zaidi tusome kwanza Danieli 10 Mstari wa 18 na wa 19 kwa uwezo wa Mungu. Danieli, kitabu ni Danieli 10, naenda kuangalia Danieli 10 mstari wa 18 na wa 19. Ninasoma, kinasomeka hivi: Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akaniambia, akanitia nguvu, akasema, E mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, E Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Huyo ni Daniel anaambiwa na malaika, wewe upendawe sana, upendawe. Danieli ni mtu aliyependwa sana na Mungu. Biblia ikisema umependwa sana, ujue kweli umependwa. Mpaka yameandikwa Danieli amependwa sana na Mungu. Lakini tuone Danieli huyo huyo aliyependwa. Shika neno kupendwa sana. Tuangalie ndo Danieli 9:20. Ninasoma Danieli 9 mstari wa 20 unasomeka hivi. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana na Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Ewe mwanadamu uliyependwa sana, Danieli uliyependwa sana, inuka. Naye akainuka. Mungu akawa amemtia nguvu kwa sababu anampenda sana. Lakini wewe aliyependwa sana, tunaona tena anaungama dhambi yake. Amefahamishwa kuna dhambi ameitenda, anaingia kuiungama, kuikiri. Tunaona hivyo hivyo mstari wa 20 tu mwanzoni. Nirudie kusoma kwa uwezo wa Mungu ili tupate maarifa zaidi. Anasema 20, ndipo 20 ninasoma, anasema basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba, akisema kufanya nini? Na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli. Anapoingia kuomba na kuiungama dhambi yake yeye aliyependwa sana, lakini aseme mimi ninapendwa sana, mimi ni mali ya Mungu, mimi Mungu ananipenda, hivyo sipaswi kuungama. Hapana, ananyenyekea kwa unyenyekevu wa hali ya juu, anaiungama dhambi yake, anaikiri, anaisema. Atendaye dhambi ni muasi, anayasema yale maasi mbele za Mungu. Niambie, nani atakwepa kuungama? Nani atakwepa kuungama? Danieli anaungama, Nehemia anaungama, Akani anaungama. Japo hatujifunzi sana kwa Akani, lakini tujifunze sana kwa manabii ambao ni Nehemia na Danieli. Tuangalie nabii mwingine kwa uwezo wa Mungu, Ezra. Ezra, tuangalie kitabu cha Ezra. Ngoja nifungue kitabu Ezra. Ezra ipo nyuma ya Nehemia. Ya, nimekipata. Ezra 10 ule mstari wa kwanza tu. Sikiza. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba Na kuungama. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, kuungama ni kukiri, akalia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli yote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Oh, haleluya! Hapo mpendwa, Roho Mungu akapate kuzungumzia. Ninapoandaa hili somo, nilipomsoma Ezra machozi amenitoka. Sijui unaenda kusikia hili somo na unaliamini. Kama utakuwa unaungama tu kwa midomo, unaungama tu kwa maarifa, ulii, huzuniki. Ezra mpendwa wa Mungu kabisa, nabii anasema alipoanza kuomba na kuungama, ina maana kuna dhambi imetondeka dhidi ya Israeli, dhidi yake. Anaona dhambi mahala pake ni jehanamu, analia sana. Watu wanakusanyika Israeli nzima kwenda kumshangaa. Unapoungama usinong'one mpendwa, ziseme kweli kweli ukimaanisha, ziseme dhambi zote, ziseme mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu. Ziungame, lia, zihuzunikie. Hatungami kwa midomo, tunahuzunika. Zichukie. Unapoutaja uzinzi uone kinyaa, yani uchukie kwa uwezo wa Mungu. Kama ulishawahi kujifunza kuchukia, hujawahi kujifunza kuchukia, kajifunze kuchukia uzinzi, kajifunze kuchukia tamaa, kajifunze kuchukia uasherati, kajifunze kuchukia kila ambacho Mungu amekuzungumzia na unacho, kajifunze kuichukia asili ya dhambi yako. Kama Ayubu aliilani hata siku ya kuzaliwa kwake, alichukia. Ina maana hivyo hivyo ukapate kuchukia kwa uwezo wa Mungu. Unapokiri dhambi, maanisha kuzichukia na kuziacha. Usikiri huku ukiwa lele mama, usikiri huku ukiwa upo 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 tu unasema mtumishi pengine amenifundisha amesema. Hapana, kile Roho anakozungumzia ndio kilie. Nehemia alilia sana. Hapa watu hawalii, unakuta mtu anakiri ameokoka, wanaongozwa sana sijui za toba huko, anacheka na kucheka, yaani haelewi chochote, yeye ni nani, amefanya nini mbele za Mungu. Unapokuwa umetenda dhambi ukapata ufahamu wa kwamba wewe ni mwenye dhambi, itabidi upate mshituko ndani ya moyo wako, machozi akakububujike. Usikome hata kuomba majira yote, lia majira yote, ngama majira yote, omba ili Mungu akuhurumie. Yeremia aliomba sana. Biblia inasema no, sio Yeremia, Ezra alilia sana. Biblia inasema waume kwa wake Israeli walikusanyikia nyumba ya Bwana wakishangaa. Leo ni jambo la tofauti. Unapoingia katika kuzikiri kuziungama dhambi zako, ikawa ni siku ya tofauti katika siku zote ulizowahi kuomba. Haya maombi yakawa ni ya tofauti, haya majira yakawa ni ya tofauti, yakawa ni majira ya huzuni iliyokuu. Yani ndio maana muda mwingine anasemaga hata ingekuwa unapenda kuwasiliana na mtu, usiwasiliane na mtu, penda kulia mbele za Mungu. Acha simu iache pembeni, acha ulivyozoelea vyote. Ni wakati sasa kuinusuru nafsi yako. Sema, ya Bwana nihurumie. Lia mbele za Bwana, lia hata makamasi ya kutoke, lia lia, ili Bwana akapate kuihamisha dhambi yako. Bwana akauone kweli moyo unaolia, unaomlilia. Wengi tunalia tu misibani, lakini sehemu inayotakiwa kulia ndio hapa kwenye kukiri. Ukiwa una hakika zinahama zinatoka, kwa utazitoa kwa yani, piga piga moyo konde, lia zitoke, sema Bwana, nimetenda dhambi, niko na dhambi. Dhambi gani utakayoisema? Umefundishwa na Roho wa Mungu kupitia ufunuo wa dhambi, ndizo nenda kuzisema. Unaona, jutia sana dhambi, isiwe tu kwa maarifa, kwa akili, ijutie.
Yaani jione ni mtu ambaye ni mwovu kuliko watu wote, kwamba kwani nilizini? Jiutia, jiulize sana, nung'unikia hiyo dhambi, usiipe hata furaha hata kidogo, yaani ikatae kwa jina la Yesu. Sasa tunaendelea na somo letu. Nilikuwa najaribu kuelezea upande wa Yeremia, maana mwenyewe pamenihuzunisha. Ninaenda tu somo nikajikuta nipo kulia. Ninapoona Ezra analia, akasema kwa nini sisi hatulii? Ezra anajua madhara ya dhambi. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu, ni jambo la kutisha sana. Kuwa mzinzi ni jambo linalotisha, ni aibu. Yaani uko uchi mbele za Mungu, ni kama unatembea masokoni upo uchi, watu wote wanakushangaa, wanakuona maumbile yako, ni tendo la aibu. Sasa tendo la aibu nalifurahia, tendo la aibu tenda kuliungama kiblabla. Oh, hapana. Sasa hiyo ilikuwa ni Agano la Kale. Tunaenda kuangalia Agano Jipya. Mwendo ni ule ule, haukubadilika, pametimilizwa tu. Agano Jipya tutaanza na kitabu cha Mathayo. Mathayo 11 ule mstari wa 11. Somo linaendelea kwa uwezo wa Mungu. Msikilizaji, kama uliingia katika kulia, futa machozi yako, somo linaendelea. Mathayo 11 mstari wa 11. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Aliyeyasema haya maneno ni Yesu Kristo. Anasema haijaondokea mtu aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wote waliotoka kuwasoma manabii hawajaufikia ukuu wa Yohana. Ukuu wa Yohana unakujeje? Yohana anafanyika kuwa kuhani. Kwenye Agano Jipya tu linaanza, tunamwona kuhani ni Yohana Mbatizaji. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuhamisha dhambi kuzipeleka kwa wanyama, wanyama hao wa kufugwa. Makuhani kazi walioifanya walikuwa wanahamisha dhambi za wanadamu. Tumeona kuhani kule kwenye kuhani Haruni, mtu anapotenda dhambi anaenda kwake, anapomwambia nimetenda dhambi au anapomjulisha dhambi, anamuamuru kalete mwanambuzi mkamilifu. Ndipo anapoleta mwanambuzi mkamilifu, mikono inawekelewa juu ya kichwa cha ule mbuzi, na zile dhambi zinahamishwa, zinatajwa kwa ule mbuzi, Wanaisraeli wamezini. Kwa ilikuwa ndio kazi ya makuhani. Sasa huyu Yohana naye ndiyo kuhani wa Agano Jipya. Sasa yeye kazi ya ukuhani ambayo alikuwa nayo naye ilikuwa vile vile kuhamisha dhambi kuzipeleka kwa mwanakondoo. Mwanakondoo anayempeleka ya dhambi Yohana, tofauti na wanakondoo wale wa zamani. Yeye mwanakondoo tutamwangalia ni mwanakondoo wa namna gani. Tuangalie kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29. Yohana 1 ule mstari wa 29 nitasoma kwa uwezo wa Mungu, unasomeka hivi. Yohana 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu aliyesema hivyo ni Yohana. Siku ya pili yake alimuona Yesu. Sisi tunamuona ni Yesu, lakini yeye anamtaja jina lingine, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, kwamba hiki kizazi mwanakondoo wetu ni Yesu, anayechukua dhambi ni Yesu.
Si tena mbuzi zile. Zile mbuzi zilikuwa zinamwakilisha Yesu Kristo. Kwa tulipokuwa tunafundishana somo la kwamba mbuzi ilichukua dhambi, ilikuwa haina maana kwamba na sisi tutaanza kutafuta wanyama ili dhambi zetu zikapate kuondolewa. Hapana, yupo mwanakondoo aliyeandaliwa na Mungu ili apate kuichukua dhambi ya ulimwengu, na ulimwengu ni mioyo yetu, yaani mimi na wewe. Yesu Kristo ndiye anayechukua dhambi yako. Yesu Kristo ndiye mfano wa ule mbuzi, yule mwanambuzi mkamilifu, naye Yesu Kristo ni mwanakondoo, ni mnyama aliye mkamilifu. Itabidi sasa dhambi tukazikiri juu yake. Sasa Yohana ndipo anaelekeza kwamba tazama, mwangalieni Yesu. Pale zamani mliangalia mbuzi kwenda kuchukua ili iwe ondoleo la dhambi. Sasa hizi ondoleo la dhambi linakuwa kumwangalia Yesu Kristo. Yesu Kristo anafanyika kuwa mwanakondoo. Sasa kuhani wa huyu mwanakondoo ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba haijaondokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana. Mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, hata wale manabii walifanya kazi kubwa, kina Musa, kina kuhani, kina nani, wote walifanya kazi ya Mungu, lakini ukuu wa Yohana unakuja ni pale wao walipeleka dhambi kwa wanyama, yeye anapeleka dhambi kwa Yesu Kristo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Amini hivyo. Tazama mwanakondoo. Kunavyozungumza hivi habari za kukiri dhambi, tumeshaanza kuelekezwa. Hatuendi kuzikiri tena kwa wanyama, kwa mwanakondoo aliyeandaliwa na Mungu. Yesu Kristo ameandaliwa na Mungu akafanyike kuwa mnyama, akachinjwe, akauawe na jeshi la Kirumi. Warumi ndio waliemuua Yesu, wamemwaga damu ya mwanakondoo ili sisi tunapozikiri dhambi kwa mwanakondoo zihamie kwa Yesu. Dhambi unayoenda kuikiri mpendwa, inaenda kuhamia kwa Yesu kwa tendo la imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, bali yatarajiayo. Hayaonekani hapo, lakini ndiyo tarajio la moyo wako. Zikiri dhambi, mwambie mimi Bwana Yesu, mimi ndiyo niliyeua, mimi ndio niliyotenda haya. Yaseme uliofunuliwa katika moyo wako. Yesu Kristo atayachukua, ataenda kuyaweka katika msalaba, atahukumiwa nayo, atapigwa nayo kwa imani. Haleluya! Ukuhani wa Yohana tunaweza tukuangalia hata kwenye Marko 1 mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma kwa uweza wa Mungu. Ninaamini sasa kwa moyo wako kuna ile Mungu anazidi kutenda, Mungu anazidi kukunyenyekeza na kukuongoza zaidi kipi cha kufanya. Angalia, huu mwongozo ndio wa kibibilia. Huu mwongozo si wa kizehebu. Huu mwongozo si wa kidini. Huu mwongozo ni wa neno la Mungu. Hivyo kuwa mtiifu katika neno. Usiangalie sijui wengine wanaongozweje. Angalia kile Roho anachokuongoza ili ukapate pumziko. Ukapate pumziko na mzigo ndani yako ukapate kuondolewa. Mwongozo wa Mungu ndio huu, kwa uwezo wa Mungu. Mungu naamini ameniunganisha na wewe, si mimi niliyekuchagua, si wewe uliyenichagua, bali ni Mungu ameachilia muunganiko kati ya neno lake na wewe. Hivyo angalia ule mwongozo. Marko nimesema Marko 1 mstari wa 4 na wa 5. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Kwa nani? Kwa kuhani. Dhambi tokea mwanzo ziliungamwa kwa kuhani. Sasa kuhani wa Agano Jipya anafanyika kuwa Yohana. Yohana mbuzi au mnyama ambaye anamtumia kwa ajili ya kuzipeleka dhambi ni Yesu Kristo. Kwa watu walikuwa wanabatizwa afu wanaziungama dhambi zao. Wanaziungama. Linatendeka tendo la kuungama kwanza, ndipo wanafanya nini? Wanaenda wanabatizwa. Wanaziungama. Sasa wanaungama wapi wakati Torati tayari ilishaamuru lazima pawepo mwanambuzi?
Yohana tumuone akiwa na mbuzi, Yohana tumuone akiwa na kondoo hapo ambao ni mnyama wa kufugwa. Yohana tumemwona kwenye ile Yohana 1:29 akamwona Yesu akitembea, akasema tazama mwana-kondoo, anawatazamisha, yani wamtazame Yesu, ananitazamisha, yani nimtazame Yesu, nimuone Yesu ndio mwana-kondoo wa kuzisemea dhambi zangu, naye hata kama atazisema atazisemea kwa Yesu. Haletwi tena mbuzi, nyakati za mbuzi zimeshapita, tumeshaletewa mbuzi mkamilifu, tumeshaletewa mbuzi asiyekuwa na mawaa, ambaye Mungu ndiye amependezwa naye, amemtoa kwa mkono wake Mungu, maana amemtoa Yesu Kristo, akiamini hii ndiyo sadaka ya kudumu. Yesu Kristo ukishampata unapata ondoleo la dhambi la kudumu. Katika wanyama wa kufugwa dhambi ilikumbukwa, maana waliondolewa dhambi, lakini kila majira alipofika tena mwaka mwingine wakawa tena wanahatia, iliwapasa tena wapeleke tena dhabihu ya mbuzi mwingine. Lakini sasa Yesu Kristo ambaye ndiyo mwanakondoo wa Mungu, ni sadaka tuliyoteuliwa na Mungu, tulioletewa na Mungu, tukipata kuiamini, tukipata kuipelekea hiyo dhambi zetu, dhambi zinasafishwa, tunapata kuzaliwa upya, tunapata kuwa salama, hatukumbukwi tena kwa tunatia. Mungu hazikumbuki tena dhambi zetu, Mungu anazisahau kabisa. Mungu yani anapokuangalia na kuona kabisa umesafishwa kwa dhabihu ile ambayo ni takatifu iliyokamilifu, kama vile alivyoleta mbuzi mkamilifu. Sasa yule ya kukamilishwa zaidi, Yesu Kristo amechaguliwa na Mungu. Pale wakati mbuzi inachaguliwa na wanadamu, Mungu ametuchagulia mwana kondoo ambaye ndio Yesu Kristo. Mungu akunyenyekeza pate kukuponda moyo wako. Peleka dhambi zako kwa Yesu Kristo, peleka dhambi zako kwa huyu mwana kondoo ukapate kusafishwa. Umehangaika vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Sasa ni wakati wa kupea imani na ukamwamini Yesu. Amini kinachosemwa ni uwezo wa Mungu. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, upate kuokoka. Ikimpendeza Mungu, unaposikia hii, Mungu akakuvute kwa Yesu Kristo ukapata ondoleo la dhambi. Nenda kwa Yesu, kazikiri dhambi zako kwa kulia, kwa kulia tu. Wewe tu amini, hauna tendo lingine la kutenda zaidi ya kuamini, kwenda kuzipeleka hizo dhambi kwa huyu Yesu, kwa uwezo wa Mungu. Nami nina hakika kinachoenda kutendeka ni cha hakika, kinachoenda kutendeka ni amina, maana ni Mungu ameamuru. Wana Israeli hawakusema hii ni mbuzi tunaifuga wenyewe itatutoeje dhambi, kwa kuwa ni Mungu ameamuru. Sasa Yohana anatuonesha Yesu Kristo ndiye tumtazame. Maandiko yanasema tazama, neno namna nyingine kutazama kwamba angalia, mumfate, muone, tazama. Yaani wewe sasa ulipokuwa una dhambi, umefunuliwa dhambi zako, umejiona una hatia, utazame nini? Mtazame Yesu. Unapomtazama Yesu, mtamkie hizo dhambi, zikiri dhambi mbele zake zote. Oh, haleluya. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tunaendelea na somo letu. Matendo ya Mitume 19:18. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 18 unasema hivi, unasema hivi 19:18 inasoma kwa uwezo wa Mungu. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Unaona, wengi walioamini. Naamini na wewe umeshaamini, umeshaamini. Lakini ukishaamini hauishii tu kuamini. Asema wakazililisha, wakaungama. Kuungama ni kukiri. Walikiri matendo yao, walikiri uovu wao. Kwa kukiri, sijaanza kufundisha mimi. Kukiri kupo kimaandiko. Shetani ameficha, amewaficha baadhi ya watumishi. Hawaongozi watu kuungama dhambi, hawaongozi watu kuzikiri dhambi. Sasa ndipo watu nakuta wanaamini wameokoka, wanakaa kidogo, wanakuta tena wanarudi vile vile. Umeokoka, uliamini umeokoka, uliamini umeongozwa sijui sala za toba, lakini unakuta umekaa tu miezi 4, umekaa mwaka, unarudia matendo yale. Dhambi hujaikiri kwa mwanakondoo haijatoka.
Sasa unapoziungama dhambi zinatoka. Mithali 28 ule mstari wa 13 unasemaje? Kwa uwezo wa Mungu tukasome Mithali. Mithali inaenda kuangalia Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata le. Afichaye dhambi, hakuna mafanikio kwa mtu anayeficha, bali anayeziungama. Unazikiri. Kuungama ni kukiri. Mungu akuonesha hakika kwamba kuungama ni kukiri. Zikiri, usizikiri mbele za anayekufundisha, zikiri mbele za mwanakondoo aliyekuonesha. Hata Yohana, tazama mwanakondoo, nenda kazikiri dhambi zako kwa Yesu, nenda ukazikiri dhambi zako. Yesu ndio dhabihu iliyotolewa na Mungu, tukapate kuichukua, tukiri dhambi zetu juu yake, akazipeleke Goligota, akapigwe, akasulubishwa. Anapopigwa, anaposulubishwa, anapotemewa mate, anapodhihakiwa, ni dhambi yako inaibishwa, inapigwa, inapigwa, ili wewe ukapate kuwa hai kwa uweza wa Mungu. Usifiche dhambi hata moja, kaungame zote, kaungame kama Ezra aliungama usiku na mchana. Yeye ilikuwa tu ni kuungama, ni kuzisema, ni kuzisema, ni kuzisema kwa uwezo wa Mungu. Alivyoamini maandiko ndivyo akaenda hivyo hivyo. Tunavyoamini neno la Mungu ndivyo tu. Usiangalie wenzako wanafanyaje, angalia vile ulivyofunuliwa. Kila mtu ana namna vile Mungu anavyomfunulia. Mungu ndivyo anatufunulia sasa hivi. Nenda hivyo hivyo Mungu alivyokuongoza, Roho anavyokusukuma, fanya hivyo hivyo kwa uwezo wa Mungu, utaenda kumuona Bwana. Tumaini la kukiri dhambi ni kusamehewa, ni kusamehewa kwa jina la Mungu la Yesu Kristo. Tunapoungama dhambi, tunayo ahadi ya kusamehewa. Tumeona afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Sasa ukishaziungama kuna kuja nini tena? Kuziacha, kutubu. Taangalia na yenyewe kutubu, itakuwa ni somo linakuja namna gani ya kutubu. Lakini sasa tunazungumzia habari za kuungama. Saizi kaa katika kipengele cha kuungama, ungama, ungama, kiri, kiri, kiri. Vile Mungu atakapoendelea kutuwezesha, tunaingia kipengele hatua nyingine. Endelea tu kuungama, iko tumaini ya kusamehewa, iko ahadi ya kusamehewa. Na sheria ya kuungama ama kukiri ni kutubu. Usije ukawa unazikiri afu neno unazitenda, hapo utakuwa unacheza, hapo unapoteza muda wangu bure. Mpendwa, kiri dhambi ukizichukia na ukaache. Tukiri dhambi na tutubu, tuziache. Sio nakiri wiki ijayo unazitenda, ukilitegemea hili somo utakuja tena kukiri tena. Hili somo halitakusaidia, hili somo halitakusaidia. Hii imani ya utakatifu tunapewa mara moja. Mungu akijifunua kiukamilifu kwako, ukishindwa basi we si wake, si wake. Kiri, nimezungumzia sana kukiri. Amina. Naye Mungu kwa uwezo wa Mungu ameniwezesha hivyo. Tuangalie kitabu viwili vya mwisho, hatuko mbali kumaliza. Zaburi 34. Kitabu ni Zaburi 34 ule mstari wa 18. Zaburi 34 mstari wa 18. Naam, ni hivyo. Anasema hivi, anasema Bwana yu karibu na hao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana yu karibu na hao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Sasa injili ama fundisho uliolipata lipate kukuvunja moyo, likuponde, maana kinachoponda moyo wa mwanadamu ni neno la Mungu. Kwa tulichokifanya hapa lilikuwa ni neno la Mungu, likuponde moyo, likuponde, likuvunje roho yako, kapate kuvunjika. Ulivyopata ufunuo wa dhambi zako, kavunjike moyo wako, kapondeke moyo wako, Ukapate kuhuzunika, ukapate kulia, ukapate kunyenyekea, ili Bwana apate kukuokoa, ili Bwana apate kujidhihirisha kwako, apate kuonekana kwako baada ya kupondeka. Kwa neno la Mungu linapokuja kwako, amini hivyo ulivyofundishwa, papate kupondeka tu, pata tu kuvunjika moyo wako, Bwana apate kukuokoa. Zaburi hiyo hiyo 51 mstari wa 17, kuna kitu kingine kinaongezeka, anasema hivi, Zaburi 51 mstari ule wa 17 asema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hautaudharau. Yaani sadaka ambayo unatakiwa utoe saizi hapo ulipo kwa hali ulionayo ni moyo tu uliovunjika. Mungu hatakubali kingine chochote kutoka kwako zaidi ya moyo uliovunjika na kupondeka, ndicho atakachokichukua kwako, na hata kusalau, hata kurehemu. Usifikirie ufanye lingine lolote zaidi ya kupondeka. Zabihu kwa uwezo wa Mungu, narudia kusoma, zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, roho iliyovunjika, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Bwana, hautadharau. Kitaka Bwana sikudharau katika mapito yote uliyopitia, dhambi zote ulizotenda, dhambi zote tulizotenda, tuwe na moyo uliopondeka, moyo uliovunjika. Kuna mioyo mingine ni migumu, mioyo mingine haiamini. Sasa usiwe kama hivyo. Ulichofundishwa amini, ulichofundishwa nyenyekea, nyenyekea Bwana. Ni Roho wa Bwana anakuvuta, ni Mungu anataka kapate kukuokoa. Kwa kuyasema hayo yote yaliyosemwa kwa hili somo, ikatoshe kukutoa katika uchafu, kukutoa katika matopeni. Amini hivyo kwa uweza wa Mungu. Amina. Hilo ndio neno la Bwana. Asante msikilizaji, kwa uwezo wa Mungu naamini tutaendelea na somo lingine la tatu. Mungu tu ni mwaminifu kwetu. Sijui sana, lakini naamini tu kupitia hili somo, sina shaka kuna uweza wa Mungu utaonekana. Basi nenda kuomba. Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana, wewe uliyemwezeshi Mwokozi, wewe uliyemwezeshi ni wewe Bwana. Tazama neno lako, tazama neno lako Bwana, tembea na neno lako Bwana, kwa kila anayesikia, kwa kila anayefahamishwa, kwa kila unayemuonesha. E Bwana, Roho wako pekee ndiye anayeshuhudia ulimwengu, ndiye anayeshusha mioyo yetu iliyoinuka. Naam, ninaalika nguvu zako Bwana za Roho Mtakatifu zikapate kumnyenyekeza kila sikiaye neno hili, kila sikiaye somo hili Bwana, likafanyike kwa mbegu ndani ya moyo wake, likafanyike kwa ndio mwanzo wa maarifa, akaanze utumishi kupitia somo hili Bwana, lipake mafuta yako, Roho wako Mtakatifu akapate kujidhihirisha kwa uweza na nguvu zako Bwana. Kila pando usiolipanda, pando la mapepo, pando la maovu, pando la magonjwa likapate kutolewa kwa somo hili Bwana, mapepo akapate kutoka, pepo la uzinzi, pepo la tamaa, kila namna mapepo, kwa jina la Yesu tulilopewa na damu chini ya mbingu, ninakukemea popote ulipo. Oh, haleluya! Sante Mtakatifu uliye mwaminifu, ninaomba na kuamini, amina.